Mheshimiwa Rais, mimi ni Muislamu na Waislamu wana jadi ya kuamkiana wanapokutana kwa maneno ya salamu alaikum. Na mimi nasema kwenu kwa nyote salamu alaikum. Baada ya hayo, kwa kweli nafsi yangu kama zilivyo nafsi zenu zimegubikwa na huzuni ya kutuondokea ndugu yetu, kaka yetu, mwenzetu Mheshimiwa Mkapa. Katika hafla kama hii mwanadamu yanamwishia ya kusema, hata kama akiwa na mengi, lakini sisi Waislamu tuna wasia wa kiongozi wetu Bwana Muhammad alayhi salam. Anasema hivi kwamba mwanadamu kwa maumbile yake ni mkosaji, na ndugu yetu ni mwanadamu, ndugu yetu marehemu Mkapa ni mwanadamu kama walivyo wanadamu wenziwe, na huenda pengine katika umri wake amewahi kuteleza akafanya kosa asolitaka, asolipenda muumba wetu. Katika hali kama hii, mwenzenu akiondoka katika ulimwengu, la kwanza ni kumwombea msamaha kwa Mwenyezi Mungu endapo kakosea. Lakini kama nilivyosema mwanzo, kwa vile mwanadamu ni mkosaji, kaanza kukosea baba yetu Bwana Adam, basi kama anakosa, Mwenyezi Mungu amsamehe, Mwenyezi Mungu amwie radhi. Na hiyo ni moja katika mausio, katika mafundisho ya dini yetu. Hivi leo nasimama hapa kwanza kutoa rambirambi na mie vile vile kwa Mama Mkapa na kwa watoto wa Mkapa na kwa watu wote wa mkoa huu kwa kuondokewa na rafiki mpenzi wa nyoyo zao. Kadhalika marehemu Mkapa alikuwa ni mtu mzuri sana, mwema sana, mbaridi sana.
Lakini mfanyakazi kweli kweli, hana masihara katika kazi. Haya ni mambo si kama ametuathiri tu nyoyo zetu, lakini yameleta manufaa kwa nchi yetu. Hivyo leo ningependa niongeze kumpa pole rais wetu, naye sasa tumpe jina la Mzee Magufuli. Ameshika nchi hii kaikuta katika hali mbaya, sababu baadhi ya sababu kazigusia mwenzangu Bwana Kikwete. Kafika mwenzetu huyu ndugu yetu anafanya kazi tuliyohusiwa tuitekeleze na Mwenyezi Mungu, nayo ni kuwasaidia waja wake duniani kuondolea tabu, umasikini, dhiki na mashaka. Na hiyo kwa kweli ndiyo iliyokuwa ni kazi ya kila kiongozi. Bwana Yesu kafanya hayo, Bwana Muhammad kayafanya hayo, kuondolea watu wa Mwenyezi Mungu wake mashaka na matatizo kwa kadiri ya uwezo wake. Hivyo na mimi ningependa tuongezee dua, tuongezee dua njema kwa shughuli kubwa aliyoifanya mdogo wetu. Mimi nasema mdogo wetu, nyie wengi, nyie mkubwa wenu. Mimi nimezaliwa mwaka 1925. Nimeona mengi. Leo nimeona hapa watu vijana kwa wazee waliopita mbele yenu katika kumwaga ndugu yetu. Jambo dogo niliona kwenu nyinyi, kwangu mimi halikuwa dogo, limeniathiri sana. Nimeona watu wote wamevaa viatu. Sasa mzee Mwinyi nani? Kamkoko sana viatu ndio ajabu. Wakati wangu mimi tumezaliwa, tumekwenda kule Unguja, tumekwenda katika madarasa, tumekwenda shule, tumekwenda mote miguu chini. Mimi nimevaa viatu mara mbili. Mara kwanza nilipokwenda Jandoni, mara ya pili na miaka 13 Nilichuma karafuu, nikapata hela, nikanunua viatu na nikahakikisha kwamba viatu hivyo havitakwisha. Basi baada ya kununua, baada ya kuvivaa, nikavifunga, nikavika begani ili visishe. Hiyo ndio kazi ya kiongozi yoyote, lazima kuhakikisha anainua hali ya wananchi wake. Ndivyo tulivyojaribu kufanya na ndivyo anavyotekeleza rais wetu wa leo Mzee Magufuli, na ndivyo alivyokuwa akifanya ndugu yetu, mdogo wetu marehemu Mzee Mkapa. Tuendelee kumwombea asamehewe kama ana makosa yoyote ambayo kama nilivyosema inawezekana kuwa wakati mwingine kateleza teleza, Mwenyezi Mungu amfutie